Wilaya hii, na nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi. Mlikuwa mnazungumzia madaraja ya Mto Mori na Mto wa Maya pale, tumeyajenga yote yamekamilika. Kilichobaki mwaka huu Mama Samia amenipa fedha zaidi ya milioni 200, tunaipandisha ile barabara juu sasa, ile ambayo wanasema mvua ikinyesha maji yanatuama. Tumepewa fedha na mama ipande juu iwe sawa wale madaraja, maana yake tutakuwa tumekamilisha madaraja pamoja na barabara yake. Aliyenipa fedha, ndugu zangu wananchi, za ujenzi wa yale madaraja pamoja na upanuzi wa hii barabara ninayowaambia, nataka na nyinyi myaone haya magari yanapita huku, tusizungukie kila siku kule Mika, na mtaanza kuyaona magari mazuri muda sio mrefu. Anayetoa fedha hizi ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu. Pigeni makofi mengi sana. Haya madaraja sio yenyewe tu, tuna daraja tunajenga pale Kowaki, ndugu zangu wananchi, tumelijenga limekamilika. Nyinyi ni mashahidi, mkienda hapo mnaingia Kigunga saizi au unapandia pale Milale, kuna daraja tumelijenga, wananchi pale wameliomba kwa miaka 40. Wakina mama wamekufa pale mwaka juzi pale, mnakumbuka, na watoto wadogo, tukaenda tukalia nao pale. Kila mwaka walikuwa wanazika. Wamelia wanaomba kivuko tu cha kuwavusha upande wa pili, hawakupata hiyo fedha, wanavuka na mtumbwi. Malengo yetu sisi ni kwamba mtu anayetoka Kuruya, akitoka Kuruya kule akija Nyamaguku, akitoka Nyamaguku akiingia Kirogo, Kirogo aje Umoche hapa, akiamua aje apite Kariakoo, aende hapa Nyabikondo au aingilie pale Omoche B, aende Nyabikondo, aendelee na safari afike Shirati kwa kutumia barabara hii tunayoitengeneza. Haya anayeyafanya ni mama yetu Samia. Mmepata maji hapo, mmeomba muda mrefu, kuna vijiji havina maji kabisa, lakini Mheshimiwa Rais ameamua kuwachimbia kisima. Msione kinachimbwa tu, kitatengenezewa miundombinu, litajengwa tenki, miundombinu mizuri kabisa ya maji inawekwa hapo, safi kabisa. Yaani utakuwa ni mradi mkubwa kuliko mnavyofikiria. Aliyeleta fedha ni Mama Samia. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Hiyo milioni 3 mnayotoa hapa mtengenezewe choo, aliyeileta ni Mama Samia, kanipa mimi mbunge, nikakaa kama kamati ya mfuko wa jimbo nikaigawa kwenu. Mama ndo analeta fedha hiyo. Na maendeleo mengine yote mnayoyaona hapa, mimi ni muombaji, anayeleta fedha ni rais wa nchi. Ni kweli hamjamuona, lakini mimi nipo, ndo nawaambia kiongozi wenu kwamba sisi ndugu zenu tukiongea mle ndani ya bunge, mama anasikiliza na anatenda. Ndio maana leo mkisema hapa, mnasema mbunge, mbona umefanya mambo mengi sana kwa miaka 3? Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais anajipa muda wa kusikiliza wabunge wake na kuelekeza fedha ziende kwenye miradi inayogusa wananchi wanyonge kabisa. Wito wangu mimi ni nini kwenu ndugu zangu watu wa Rorya na nyinyi ndugu zangu wa hapa? Uchaguzi unaokuja mwakani, wema ulipwe kwa wema, watu wa Omoche na watu wa Kuruya. Mnanielewa vizuri ndugu zangu? Tulipe wema kwa wema. Lakini Mungu amenipa uwezo na akili ya kushirikiana na nyinyi na maombi yenu mnayoniombea ndugu zangu wananchi, ndio maana mnaona maendeleo yanawezekana. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombe kwamba pamoja na haya mazuri, isije kafika mwakani mkamwacha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Sasa nisije hapa mwakani namuombea Mheshimiwa Rais kura, nyinyi mnasema tutakutuna hii. Kana bono wiki ya manshi kama hayo hayo mle. Haindagi. Mtakuwa mmeniacha dilema. Kwa hiyo niendelee kuwaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa. Rorya tumechelewa sana. Tunahitaji kushikamana, kusukumana. Mimi ndo kwanza na miaka 3. Mkinisaidia na chama kikarudisha jina mkanisukuma sukuma miaka 10, haki ya Mungu. Monto ambaye ametoka Rorya miaka 10 akija miaka 10 ya kesho atapasahau hapo. Kwa sababu kama miaka mitatu hii kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais ananipa nguvu nyuma,